Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wafuasi wa Catalonia waahidi maandamano mazito iwapo serikali ya Hispania ikitekeleza mipango ya kudhibiti eneo hilo. Viongozi wa dunia wakikutana Senegal kutafuta namna ya kuzuia ndoa za utotoni, mila na desturi za Samburu za wafanya vijana wa kiume kuwaingilia wasichana bila ridhaa yao.
Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa Nairobi nchini Kenya, ambapo jumuiya ya kimataifa yaitaka Kenya kufanya uchaguzi kwa kuzingatia katiba ya nchi, huku viongozi wa dini nao wakiwa na mtizamo wao kuhusu uchaguzi huu.
Kama Papa ameongea kwamba tuwe na maelewano, ni kusema kwamba mpaka sasa hakuna maelewano, hasa kutoka kwa vigogo wawili.
Wakenya wenyewe ni kama hawako tayari. Baadhi wako tayari, lakini baadhi hawako tayari.
Na katika michezo hapo baadaye, nani mbabe wa kabumbu safari hii? Hafla ya FIFA ya kumtangaza mwanasoka bora duniani inafanyika usiku huu hapa London, ikiwa ni pamoja na mfungaji wa goli bora zaidi mwaka huu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Watu wanaunga mkono Catalonia kuwa huru wameahidi kufanya kampeni ya uasi ikiwa serikali ya Hispania itaendelea na mipango yake ya kuchukua udhibiti wa jimbo la Catalonia. Siku ya Ijumaa, bunge la Hispania litapiga kura kuidhinisha mipango hiyo, ikiwemo kuwaondoa madarakani maafisa wenye vyeo vikubwa katika serikali ya Catalonia na kulipunguzia nguvu bunge la jimbo hilo. Bunge la Catalonia limetangaza kuwa litakutana siku ya Alhamis, hii ikiwa ni siku moja kabla bunge la Hispania kukutana ili kujadili hatua za Hispania za kutaka kudhibiti upya jimbo hilo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Wabunge wa Catalonia wakiwasili kazini. Hivi sasa kazi yao ni kujadili hatua nyingine za kuchukua baada ya Madrid kutangaza kwamba jimbo hili litatawaliwa moja kwa moja kutoka Hispania. Serikali ya Catalonia limesema maafisa wake hawatofuata amri kutoka Hispania.
Demokrasia ya EU itamudu vipi na itaaminika vipi ikiwa wataruhusu jambo hili kutokea? Mimi nachokuambia ni kuwa watu na taasisi za Catalonia hazitaruhusu hilo kufanyika.
Hatua itakayofuata itakuwa ni kutangaza rasmi uhuru. Leo hii serikali ya mjini Madrid imesema kuwa kiongozi wa Catalonia Carles Puigdemont atanyang'anywa nguvu na uwezo wote wa kutawala na atapokea mshahara wake mara tu bunge litakapoidhinisha kifungu namba 155 ambacho kinaweka jimbo la Catalonia kwa chini ya udhibiti wa moja kwa moja kutoka Hispania. Na jambo hili linaweza kufanyika hata siku ya Ijumaa pamoja na mapendekezo ya kufanyika uchaguzi mpya.
Nimesikitishwa sana na serikali ya Hispania ikiwa itaendelea na kifungu namba 155. Nadhani sasa wanasiasa wa Catalonia watangaze tu uhuru siku ya Ijumaa.
Wakati mgogoro huu ukizidi kuendelea na maandamano nayo pia yanaendelea. Wale wanaunga mkono Catalonia wamejitokeza katika barabara za Madrid jana usiku. Suala hili la Hispania kuweka utawala moja kwa moja limechochea hali ya mambo. Haijulikani wazi vipi wataweza kutekeleza hatua hizi ikiwa wafanyakazi wa serikali watapinga. Jukumu la polisi wa jimbo hili itakuwa na muhimu sana.
We hope that the
Natumai polisi wa jimbo hilo mara tu wakidhibiti watu wanaoheshimu na kuthamini kanuni za Catalonia na za Hispania, kila kitu kitakuwa sawa. Kutakuwa na taratibu za kisheria na watu kuendelea na maisha kwa amani Catalonia. Hili ndilo tunalotaka.
peaceful coexistence and normal life in Catalonia.
Hakuna uhakika kama pande hizi mbili zitazungumza pamoja. Kwa sasa inaelekea vuta nikuvuta hii inazidi kuendelea. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mjane wa mwanajeshi wa Marekani aliyeuawa akiwa kazini nchini Niger amesema alikasirishwa na simu ya salamu za rambirambi iliyopigwa na Rais Trump kwa sababu alihangaika kukumbuka jina la mumewe.
Maisha ya Johnson, mjane wa Sajenti la David Johnson, mmoja wa wanajeshi wanne wa Marekani waliouawa nchini Niger mapema mwezi huu, ameliambia shirika la habari la Marekani ABC kuwa simu ya Bwana Trump imemfanya aliye zaidi. Mkutano maalum wa Umoja wa Mataifa kuchangia fedha kwa ajili ya Waislamu wa Rohingya waliokimbia Myanmar mpaka sasa umeahidi kiasi cha dola milioni 340. Akizungumza mjini Geneva, kamishna wa umoja huo anaoshughulikia wakimbizi Filippo Grandi amesema fedha hizo zitasaidia mahitaji ya kibinadamu ya dharura, lakini ameonya kuwa mgogoro huo utachukua muda kumalizika. Mkuu wa shirika la afya duniani amemwondoa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe kwenye wadhifa wa balozi wa nia njema siku chache tu baada ya kuteuliwa. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus, raia wa Ethiopia, alikosolewa vikali kutoka maeneo mbalimbali kwa uamuzi wake wa awali. Tatizo la ndoa za utotoni zinaathiri sana jamii duniani kote. Na licha ya jitihada za kisheria za kumlinda mtoto, bado hali hiyo inaendelea katika mataifa mengi. Leo nchini Senegal kuna mkutano mzito wa kuzuia ndoa za utotoni Afrika Magharibi na Kati. Wakati huo huo, nchini Kenya, Josephine Kulea, mwanzilishi wa wakfu ya mabinti wa Samburu kwa ajili ya kupambana na utamaduni unaowalazimisha mabinti kuolewa wa hadi miaka 9 katika jamii za wafugaji nchini humo, alitutembelea. Utamaduni ulioshamiri eneo hilo unajulikana kwa jina la ushanga. Ndilo jambo ambalo nilitaka kufahamu mwanzo kutoka kwake. Nini ushanga?
Wasichana ambao hawaendi shule ndio wananunuliwa shanga na wale vijana ambao pia wao wako shuleni sana sana, lakini huwa wametairi wanaume ambao wanangoja kuoa lakini hawajaoa bado. Na sasa vile hawaruhusiwi kwenda kulala na wake wenyewe, wanaruhusiwa kuchukua msichana yoyote ule ako kijijini kumnunulia hizo shanga, alafu sasa hapo ndipo wanaruhusiwa kulala na huyo mtoto.
Linapotokea hili jambo, wazazi wa mtoto wa kike wanakuwa na taarifa kweli?
Sasa wao ndio wanapeana ruhusa, sababu mtoto hapaswi kujipeana. Wakati mwingine msichana anakataa, lakini itabidi alazimishwe. Kwa hivyo baba na mama huwa wamekubali.
Akishanunuliwa shanga anamuoa?
Shanga kabisa si ya kuolewa, ni ya mapenzi tu, ya kulala na huyu mtoto ni ya ngono, wacha tuseme ni ya ngono tu, kwa sababu uhusiano haswa hapo ni ya bora huyu mvulana apate hiyo ngono, lakini mtoto msichana naye asipate mimba, lakini akipata hiyo mimba haruhusiwi kupata hiyo mimba, na wengi hupata hiyo mimba kwa sababu pia hawatumii kizuizi chochote. So wakipata hiyo mimba wanapitia abortion ama wanangoja watoto wazaliwe, wanauliwa juu wanaambiwa hawajaoana bado, na hawaruhusiwi pia kuoana kwa sababu hao ni watu wa jamii moja ambao kwa kawaida unaweza oa msichana wa ukoo, huwezi oa msichana wa ukoo wako, unaoa ukoo nyingine, lakini wasichana wa kupewa shanga ni wa ukoo wako, kwa hivyo ni kama mandugu tena, na ndio sababu hawaruhusu watoto kuishi.
Ikija masuala ya mila, desturi, utamaduni, wanawake aghlab ndio huwa wanashikilia kweli mila. Unapambana nalo vipi? Maanake unawashawishi vipi kuacha mila kama hizo?
Tumepata wengi wanajaribu kuelewa kwa sababu vitu ambazo tukiwafunza wanaona oh, inadhuru afya, lakini kwa wao wakiwa wamedhani juu kila mtu amepitia hiyo shida ni kawaida, lakini ukiwaonyesha kwamba ni kwa sababu ya hiyo mila na desturi ambayo mnaishikilia, hapo ndio wanaelewa, na wengi wao tumewaona pia wamekuja kukataa. So mafunzo ndio muhimu, wakielezewa vizuri polepole, waonyeshwe na waone pia wale wasichana wamefaulu ambao hawajapitia vitu kama hizo, watafunguka
Unadhani utashinda vita hivi?
kabisa. Kuna sheria na hiyo pia imetuwezesha kuweza kutoboa, kwa sababu na kitambo kidogo ungeweza kusema kitu na unaangaliwa hivi unasema nani akakutuma wewe, lakini nchi kama Kenya tuko na bahati sana sababu tuko na hizo sheria zote na zina hata sheria ya lazima kupeleka mtoto shule. Na mimi ningesema kama serikali ingetia maanani hizo juhudi ya kuhakikisha kwamba ile sheria wamepitisha inafanya kazi, na wao wenyewe kama serikali wanafuatilia kutoka level ya chief na wahakikishe kila mtoto Kwa hiyo jamii wanaenda shule. Shule ndio mahali pazuri pa kuweka watoto na wakue hawana dhuluma yoyote. Lakini kama watoto bado wako nyumbani, watoto ndio wanaenda kuuza maziwa, watoto ndio wanauza makaa na vitu zote, basi bado watoto hawapati haki zao.
Ni Josephine Kulea huyo kutoka Samburu, Kenya, mwanaharakati wa kupambana na masuala hayo ya watoto wa kike. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Bunge la Catalonia limetangaza kukutana siku ya Alhamis, ikiwa ni siku moja tu kabla ya serikali kuu ya Hispania kuchukua udhibiti wa jimbo hilo. Bunge hilo limesema litajadili hatua za Hispania za kutaka kudhibiti upya jimbo hilo. Viongozi wa kisiasa na wa kimila barani Afrika wameungana pamoja ili kumaliza kabisa tatizo la ndoa za utotoni katika nchi za Afrika Magharibi na Kati. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na kama tujuavyo uchaguzi wa Kenya unatarajiwa kufanyika mapema wiki hii. Na basi huko timu yetu ya Dira TV iko huko Kenya na Salim Kikeke yupo na wenzake huko kutuwakilisha. Salim, vipi hali huko? Najua uko Nairobi, hali vipi?
Hali salama kabisa hivi tunavyozungumza, Zuhura, na wengi wa watu ambao nimekutana nao na kuzungumza nao hawana uhakika kama uchaguzi utafanyika tarehe 26, na hili ni kutokana na mvutano uliopo kati ya Rais Uhuru Kenyatta na mgombea mkuu wa upinzani Raila Odinga ambaye amesusia uchaguzi huu. Wakati hayo yakitokea, jumuiya ya kimataifa ya nchi za kimagharibi zimeitisha mkutano na waandishi wa habari hii leo na kuitaka tume ya uchaguzi kuhakikisha kwamba inafanya uchaguzi tarehe 26 kwa kuzingatia katiba ya nchi hii, na wakati huo huo wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kutosaini kuwa sheria mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Vile vile hii leo Rais Uhuru Kenyatta amekutana na Wafula Chebukati, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya hapa nchini Kenya, na Kenyatta akiwa na William Ruto amesema kwamba wao hawana madai yoyote na wako tayari kwa ajili ya uchaguzi, na Uhuru Kenyatta amemwambia Bwana Chebukati kwamba anatarajia kwamba uchaguzi ufanyike tarehe 26. Raila Odinga, kiongozi mkuu wa upinzani, kama unavyojua, amesusia uchaguzi na ameitisha maandamano kesho siku ya Jumanne, Jumatano na siku yenyewe tarehe 26 siku ya Alhamis, kwa sababu yeye anasema kwamba tume ya uchaguzi ina mapungufu kadhaa. Wakati hayo yakitokea, viongozi wa dini nao hapa nchini Kenya wamekuwa na mtizamo wao kuhusiana na uchaguzi huu. Kenya inaendelea kusubiri kwa hamu kabisa uchaguzi ambao umepangwa kufanyika tarehe 26, na jana Jumapili katika maeneo mbalimbali hapa Kenya kumekuwa na sala maalum kabisa zimefanyika kwa ajili ya kuombea taifa hili ili liweze kuwa na mchakato huo wa uchaguzi wa amani kabisa na uhuru na haki. Moja ya kanisa ambalo lilikuwa na misa maalum ni kanisa la Consolata hapa, na tuko na Father Mochama ambaye yeye aliongoza misa hiyo. Father Mochama, labda tuanze na Baba Mtakatifu pia ametoa wito kuwepo na hali ya subira na watu wawe na maelewano, lakini unafikiri taifa hili la Kenya liko tayari kwa ajili ya uchaguzi?
Kama Papa ameongea kwamba tuwe na maelewano, ni kusema kwamba mpaka sasa hakuna maelewano, hasa kutoka kwa vigogo wawili ambao wanaenda kwa uchaguzi. Mwito wetu na ombi letu ni kwamba hawa wawili wakubali kukaa pamoja, waongee, wasikilizane, ili tukienda uchaguzi tunajua kwamba tunaenda uchaguzi tukiwa na sauti moja, kwamba uchaguzi ambao tunaenda umeandaliwa vema na kila mwenye anaenda kwa uchaguzi anajua kwamba anaenda kupiga kura, na kutoka kwa kupiga kura kwao tutapata mshindi ambaye ataongoza nchi hii.
Asante sana Father. Naam, huo pengine ndio msimamo wa makanisa yote hapa nchini Kenya pamoja na sala ambazo zimefanyika, na wengi wakiwa wanatumaini kwamba kama uchaguzi utafanyika tarehe 26 kama ilivyopangwa, basi uwe wa salama kabisa na wa imani. Lakini tuangalie upande mwingine pengine wa dini ya Kiislamu, wao wana mtazamo gani kuhusiana na uchaguzi huu?
Kwa hakika Waislamu pia tumeamua sote kuweza kuzungumza tu amani, na hata ukiangazia hutuba ambayo kwamba ilikuwa Ijumaa, ilikuwa Kenya mzima tunazungumzia jambo la kuhusu amani hasa katika uchaguzi.
Sheikh Kinyua, ukitizama hali ilivyo na mnavyozungumza na waumini, unadhani wa Kenya au jamii ya Waislamu wako tayari kweli kufanya uchaguzi huu?
Kwa hali ilivyo, mimi kwa nadharia yangu na rai yangu ni kwa kuwa Wakenya wenyewe ni kama hawako tayari. Baadhi wako tayari, lakini baadhi hawako tayari, kwa sababu ukiangazia, na mimi nina hakika hata namba ya watu ambao kwamba wataenda kupiga kura itakuwa ni chache sana safari hii, kwa sababu watu wengi wamechoka na mambo haya.
Sheikh Kinyua huyo akizungumza nami mapema hii leo. Na hii hali ya kutofahamu kitu gani kitatokea wiki hii imesababisha biashara kuzorota, na si biashara ndogo ndogo peke yake, hata biashara kubwa hapa nchini Kenya zimekuwa zikisuasua sana kutokana na hali ya kutofahamu kama uchaguzi utafanyika tarehe 26 na kama ukifanyika kitu gani hasa kitatokea. Kwa hiyo kumekuwa na hali ya wasiwasi na wateja wamekuwa wakiogopa kutumia fedha zao kwa sababu hawana uhakika ya hali ya kisiasa ambayo itatokea. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi amekuwa mitaani kuangalia hali hii ya kuzorota kwa biashara.
Asubuhi ya leo ni kama kawaida katika kiwanda chake cha kuchomelea chuma kwenye eneo la biashara za jua kali jijini Nairobi. Hapa wanatengeneza milango, madirisha na fremu.
No, Joji, hebu nyorosha hiyo.
Pamela anasema kwa kawaida bidhaa zao hununuliwa punde tu wanapomaliza kuziunda, lakini sio wakati huu.
Niseme kwa mfano, kwa siku ningeuza kama milango 5, 6, madirisha hata 10, 20. Lakini kwa sasa naweza maliza hata siku 3 kama sijauza hata dirisha moja. Kila mtu ni muoga. Mimi kama mfanyibiashara na kama mwana Kenya, Raila na Uhuru wakae chini waongee, waelewane ili Kenya isonge.
Ni wasiwasi ambao umetanda katika eneo hili, huku wateja wanaonekana kuzidi kushikilia hela zao wakisubiri nini kitajiri katika ulingo wa kisiasa. Sio sekta ya jua kali pekee ambayo inaumia, hata wenye viwanda vikubwa pia wanahisi joto hili la kisiasa, huku wakijikakamua kuhakikisha kwamba biashara zao pia ziko imara. Kiwanda hiki kikubwa kiko katika mji wa Thika, kiungani mwa eneo la Nairobi. Kampuni ya Bidco ni mojawapo ya makampuni makubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, ikitengeneza mafuta na sabuni kiasi cha tani 600 kila siku.
Kila asubuhi wafanyikazi wote wanaweka nadhiri kufanya kazi pamoja bila ubaguzi. Lakini hali ya ubaguzi wa kisiasa nchini Kenya imefanya mazao ya kiwanda hiki kujaa kwenye bohari isivyo kawaida, ingawa ni bidhaa ambayo hutumika kila siku.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kampuni ana imani ya ustawi na anapanga kufungua kiwanda kingine mwezi Novemba. Walakini anaonya kwamba mazingira ya siasa nchini Kenya yanafaa kubadilika.
Biashara imepoa kidogo, lakini watu wanaendelea, watu wanakula, watu wanasafisha mwenyewe, na lazima iendelee. Mtu mmoja atakuwa winner, mtu mmoja atakuwa loser, atakuwa opposition, whatever.
The presidential election.
Mahakama Kuu ya Kenya ilifuta matokeo ya uchaguzi wa urais uliofanyika Agosti kwa sababu za hitilafu. Lakini upinzani umejiondoa kwenye marudio ya uchaguzi ikidai mageuzi kabla. Wachumi wanaonya kuwa Kenya haiwezi kustahimili hali hii kwa muda.
Unapowekeza pesa unataka upate ile tunaita profit kwa muda fulani. Sasa inakuwa vigumu sana kama wewe ulikuja ukajenga kiwanda fulani na kiwanda hakiwezi kutoa ile bidhaa na kuuza.
Ni taswira ambayo itawahangaisha wafanyabiashara nchini Kenya. Lakini hadi migogoro ya kisiasa itatuliwe, wengi wao watashinda wakijiuliza watafanya mauzo yao namna gani. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na maswali bado ni mengi Zuhra, na nadhani majibu yatapatikana mwishoni mwa wiki hii, na sisi tuko hapa Nairobi kuhakikisha kukuletea kila kitakachotokea kama uchaguzi huu utafanyika kama ilivyopangwa. Zuhra.
Shukran sana Salim Kikeke, kama alivyoahidi, tunatarajia mengi kutoka kwake. Na katika michezo basi, hapo baadaye gwaride nyingine kwa mashabiki wa Gor Mahia. Ni baada ya klabu hiyo kongwe kutawazwa mabingwa wa ligi kuu nchini Kenya kwa mara ya 16 msimu ukiwa bado haujamalizika. Hii ni BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa narusha mpira kwa mwanamke mwenzangu Beryl Wambani. Karibu katika michezo.
Asante sana. Asante sana Zuhura. Na tuanze na hafla ya FIFA Ya kutoa tuzo kwa wanasoka bora duniani ambayo inafanyika hapa London usiku huu, muda sio mrefu kutoka sasa. Kama unavyoona nyuma yangu, upande wa wanaume wanaowania tuzo sio wageni kwako, lakini sio hao tu. Kuna mlinda mlango mfungaji mwenzetu Peter Musembi amekuwa katika eneo la tukio kutufahamisha zaidi.
Nyuma yangu hapa ni ukumbi wa London Palladium ambapo inafanyika hafla ya kutangazwa kwa mshindi wa tuzo ya FIFA ya mwanasoka bora duniani mwaka huu 2017. Wagombea wakuu upande wa wanaume kuna Cristiano Ronaldo, Lionel Messi na Neymar. Ronaldo ameshafunga goli 45 kutokana na mechi 49 kwa klabu yake Real Madrid na nchi yake Ureno, lakini zaidi amepata sifa kutokana na goli mbili ambazo alifunga na kuwezesha Real Madrid kuwa mabingwa wa Ulaya tena. Messi kwa upande wake ameshafunga goli 49 kutokana na mechi 50 kwa klabu yake Barcelona na nchi yake Argentina. Neymar anabakia kuwa mchezaji aliye na gharama kubwa zaidi duniani. Ameshafunga goli 25 kwa klabu yake PSG huko Ufaransa, klabu aliyohama Barcelona na nchi yake Brazil. Lakini sio tuzo hiyo tu inayowaniwa hapa, kuna tuzo ya mchezaji aliyepata kufunga goli bora zaidi. Na hapa mshambuliaji wa Arsenal Olivier Giroud anachuana na mlinda lango wa klabu ya Orlando Pirates na timu ya taifa ya Afrika Kusini Oscarine Masuluke, na vile vile binti mwenye umri wa miaka 18 kutoka Venezuela ambaye anachezea shule yake ya chuo kikuu. Hafla itaanza muda si mrefu kutoka sasa, saa 1:30 kwa saa za London, saa 3:30 kwa saa za Afrika Mashariki.
Fainali ya ligi ya klabu bingwa Afrika itakutanisha klabu ya Wydad Casablanca kutoka Morocco na mabingwa mara 8 Al Ahly ya Misri. Hii ni kufuatia nusu fainali zilizofanyika mwishoni mwa wiki ambapo Al Ahly waliifunga Etoile du Sahel ya Tunisia bao 6-2 mjini Alexandria na kupata ushindi wa jumla ya goli 7-4. Al Ahly wanatafuta kutwaa taji hilo kwa mara ya 9. Wydad waliingia fainali kwa kuifunga USM Alger ya Algeria bao 3-1. Ni mara ya tatu klabu hiyo ya Morocco kucheza fainali ya klabu bingwa Afrika. Mkondo wa kwanza fainali ni Ijumaa wiki hii na marudiano ni tarehe 3 mwezi ujao. Nayo fainali ya kombe la shirikisho itakutanisha mabingwa watetezi TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na SuperSport ya Afrika Kusini. Mazembe waliishinda FUS Rabat ya Morocco bao 1-0 kwenye nusu fainali. Nao SuperSport wakaicharaza Club Africain ya Tunisia goli 3-1. Mechi ya kwanza ya fainali ni tarehe 17 mwezi ujao na ile ya kuamua mshindi ni tarehe 24. Huko Afrika Mashariki mwishoni mwa wiki, klabu ya Gor Mahia imetawazwa mabingwa ya ligi kuu ya Kenya hata kabla ya msimu kumalizika. Gor, ambao ni mojawapo ya vilabu kongwe zaidi kanda hiyo ya Mashariki mwa Afrika, imetwaa taji hilo kwa mara ya 16 kufuatia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ulinzi. Bao bado wamebakisha mechi 4. Mashabiki wa klabu hiyo wanafahamika kwa mbwembwe zao pamoja na kujitolea kuifuata timu yao kila inapokwenda pasipo kujali umbali. Ni hayo tu Zuhura katika michezo.
Shukran sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Shaaban Bigiri. Ye anasema kukosa mgao wa mirathi na kunyimwa uhuru wa kumiliki mali ya mume wake baada ya kufariki, hizo ni sababu. Tulizungumzia watoto wa kike, mila na utamaduni. Helen Mayo anasema mila kama kukeketwa kwa wasichana bado ni changamoto hapa Afrika. Na Lawrence Clemens anasema wasichana huteka maji, lakini wavulana wanacheza mpira. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhra Yunus na mwenzangu kule Beryl Wambani, tunakutakieni mlale unono.